Fema Radio Show. Radio Show.
Ruka juu. Ruka.
Ya, karibu tena msikilizaji wa Fema Radio Show. Nikukaribishe kama ulikuwa unatufuatilia, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya masoko, lakini masoko kwa ajili ya mazao yako ya kilimo. Tulikuwa na mfululizo wa vipindi 14 na cha leo ni cha 15 tukiangalia swala hilo ambalo nimelizungumza. Nikukumbushe tu kipindi hiki ni kazi ya Femina Hip kwa kushirikiana na Best AC pamoja na ANSAF. Na leo tumekuja kivingine, lakini kawaida yetu ni ile ile, tunakuletea elimu pamoja na burudani. Tutakuwa tuna mambo matano muhimu ambayo wewe kama msikilizaji utapenda uyafahamu kutokana na mfululizo wetu wa msimu huu wa Fema Radio Show. Cha kwanza, katika msimu huu utaweza kufahamu ni maswali gani ambayo yaliulizwa zaidi. Na kwa kufanya hivyo basi tutakusomea maswali matano bora ambayo wewe msikilizaji ulikuwa umeuliza, na pia tutakuwa tuna mtu humu ndani ambaye atatusaidia kujibu maswali hayo. Vile vile tutasoma SMS 5 bora ambazo zimetoka kwako wewe msikilizaji. Pia utapata kufahamu wasikilizaji watano ambao wao basi katika msimu huu wamekuwa vinara wa kuwasiliana na sisi. Na katika hili basi vigezo vikuu ambavyo tuliviangalia ni ushiriki wa msikilizaji katika kutuma aidha ni maswali au SMS pamoja na kututumia SMS katika masuala mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyataja kwenye vipindi hivi 14. Na bila kusahau swala lingine ni jinsi ambavyo huyu msikilizaji ameibua swala ambalo ni tatizo kwa vijana wengi na ameweza kuliwasilisha kwetu, na tukachukulia iko kama ni kigezo mojawapo cha kugundua au kuwapata sasa hawa watu ambao wametutumia SMS bora, swali bora pamoja na msikilizaji bora wa Fema Radio Show. Lakini kizuri zaidi, wote basi hawa katika vipengele hivi vitatu watapatiwa zawadi na kuna utaratibu. Mshindi wa kwanza katika kila kipengele, inamaanisha swali bora, SMS bora pamoja na msikilizaji bora, watajishindia taa inayotumia nishati ya jua kutoka kwao Sunny Money, na washindi wengine wote kuanzia wa pili mpaka wa tano wao watajishindia t-shirt nzuri kutoka kwa Femina pamoja na majarida. Na mwisho kabisa tutaangalia atakayojiri katika msimu ujao wa Fema Radio Show. Uko na Rebecca Gyumi, lakini na Michael Baruti kama kawaida yuko hapa. Michael, inakuwaje?
Inakuwa poa sana Rebecca, na kama ulivyosema kwamba hiki ni kipindi cha mwisho cha msimu huu wa tatu wa Fema Radio Show. Shukrani sana kwa wote ambao walikuwa ni wasikilizaji waaminifu. Tungesema loyal listeners, lakini kwa Kiswahili fasaha ni wasikilizaji waaminifu ambao tumekuwa nao toka show ya kwanza mpaka ya mwisho. Na kama ulivyosema kwamba kuna mambo mengi sana kuzungumzia, nataka niende moja kwa moja kwenye swala la kwanza. Katika swala letu la kwanza ambapo tumechagua maswali matano yaliyoulizwa zaidi msimu huu, na tuna mtaalam au tutakuwa na mtaalam ambaye anaitwa Bwana Audax Rukonge. Bwana Audax Rukonge yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka ANSAF. Na kwa faida yako tu ambaye unaisikiliza Fema Radio Show muda huu, ni kwamba ANSAF ni jukwaa lisilo la kiserikali linalojihusisha na kilimo, na hawa wamekuwa washiriki wetu wakubwa sana katika msimu huu wa tatu wa Fema Radio Show, hususan tulipokuwa tukizungumzia kilimo.
Fema Radio Show.
Maswali matano bora katika msimu wa tatu.
Swali la kwanza kwenda kwako Bwana Audax Rukonge ni kwamba kwa nini serikali yetu huamua vyakula visiuzwe nchi jirani? Huyu anaitwa Ben Tumu kutoka Ulanga ndio aliuliza hili swali.
Uzuiaji wa serikali kuuza mazao nje ya nchi ni kwa sababu nzuri tu ya kuhakikisha kwamba humhudumii jirani wakati nyumbani kwako huna chakula. Kwa nadhani ni katika ule tu msingi ya kwamba sisi tujitosheleze kwanza, alafu baada ya hapo ndio tunaweza tukauza nje. Lakini kwa bahati mbaya sasa tunapoangalia mfumo wetu wa uzalishaji ni kwamba tunazalisha mtu mmoja mmoja, lakini upatikanaji wa chakula tunauangalia katika mtazamo wa nchi. Kwa hiyo watu wanaoathirika na zuio hili huwa sio wale wanaohitaji chakula, ni wale ambao wamezalisha kwa wingi. Kwa sababu hata sasa hivi unaangalia kwa mfano, mpunga umeshuka bei kutoka 120,000, sasa hivi maeneo mengine kama Malinyi wanauza kwa 28,000 kwa gunia la ndoo 10, plastiki 10. Na unaona imeshuka sana. Ukiangalia anayepata madhara ya kushuka kwa bei ni mkulima ambaye amezalisha sana. Sasa ni kitu ambacho pengine serikali inahitaji kukiangalia kwa ukaribu zaidi, kuona hasa zuio lile ananufaika nani. Na baadhi ya mazuio wakati mwingine yanachangia serikali za mitaa, halmashauri za wilaya kukosa mapato, kwa sababu pale ambapo tumezuia mazao hayajanunuliwa, ni wazi yule ushuru wa mazao hautapatikana. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa na madhara kwa kipato kwa halmashauri za wilaya.
Swala la pili linatoka kwa Ben kutoka pande za Mbinga kule. Ye Ben anahoji kwamba kilimo cha mkataba kina masharti yoyote, na je, kinashauriwa kitaalam na serikali?
Kilimo cha mkataba kinampa mkulima, kwa Kiingereza ningesema peace of mind, yani ya moyoni, kama anajua ninalima sitahangaika na soko, soko tayari lipo, na hii ni faraja kwake. Kwa hiyo atahudumia kwa uzuri zaidi, lakini wakati huo ataongeza utaalamu. Kama pengine mnunuzi anasema mimi nahitaji nanasi za kilo 1.5, atahakikisha upaliliaji, ulishaji wa ile miche na nini, anajaribu kumaintain kwenye hii. Au ikitokea nyingine imezidi na nyingine imepungua, ataziondoa, atazitenga, unaelewa? Atazitenga, huyu mwenye mkataba wake atamuuzia hizi za kilo 1.5, kilo 1.5, hizi za kilo 2 mpaka 3 atamtafuta mnunuzi mwingine, hizi za nusu kilo na kilo 1 nazo atamtafuta mtu atamuuzia kwa makubaliano mengine ya tofauti. Kwa hiyo hiki ni cha kwanza. Lakini cha pili ambacho ni lazima watu wajue ni kwamba kama wakulima hawako makini wanaweza wakapata hasara. Tumeona baadhi ya mikataba wengine wanayotengeneza kwenye Kiingereza. Sidharau wakulima kwamba hawajui Kiingereza, lakini ni wakulima wachache wenye uwezo wa kusoma na kuelewa makubaliano yaliyoko kwenye Kiingereza. Kwa mkulima asiweke sahihi, ndio ninaweza kusema asiweke sahihi kama pengine maneno yaliyoko mle hayaelewi. Achane na huo mkataba, utakuwa ni mkataba wa kinyonyaji. Yeah.
Na swali la tatu linauliza kuhusiana na swala la lumbesa, kuna lolote ambalo serikali na taasisi husika zinafanya ili kuwakomboa wakulima kutokana na hili?
Rumbesa ni vipimo, na nimeongelea kuhusu wakala wa vipimo na mizani. Nadhani wana swala kubwa la kufanya. Lakini kwa ujumla wake nadhani ni vyema wakulima kujua vipimo na kuviheshimu. Nimesema vipimo vikubwa mara nyingi tunavyovitumia hasa kwenye mazao, hapa tuongelei mita kwa mfano, tunaongelea lita. Hatuongelei kilomita, tunaongelea lita au tunaongelea kilo. Kwa bahati nzuri sisi hatutumii uzito wa ratili, mara nyingi vipimo hivyo havitumiki sana. Kwa hiyo ni kilogram au gram, ni lita au mililita. Ndio vipimo ambavyo tunahitaji kufahamu. Kwa wakulima wavijue. Na ikiwezekana mimi nawapa tu changamoto wao, badala ya kumsubiri mnunuzi aje na vipimo vyao, ni vyema wao wakawa na vipimo vyao tayari. Kwa hiyo mkicontest mkaanza kubishana kwamba cha kwangu ndicho kiko sahihi, kiko sahihi, sasa vipime au tafuta kingine cha tatu kabla ya kusema haya tupime tu bila kuangalia uhalisia mizani na vipimo husika.
Na swali letu la nne linaulizwa kulipishwa ushuru kwa wasambazaji wa pembejeo, hii ina madhara gani kwa mkulima?
Pembejeo ni muhimu. Pembejeo iwe mbolea, yawe madawa au mbegu, ni muhimu sana. Na ushuru kwa kawaida pengine kama nalipa yule mhusika, lakini mimi ninavyojua mazao kama mbolea, mazao kama mbegu hayana ushuru, yani hayalipii kodi kwa Tanzania. Hayalipii kodi isipokuwa yule msambazaji anaweza kulipia vibali. Kwa hiyo kibali si ushuru. Kwa hiyo ninaomba ile niliweke wazi. Lakini wakati huo huo ni lazima mkulima ajue aina ya pembejeo anazozihitaji na apige gharama ya manunuzi ya zile pembejeo, ili kama anaamua kununua awe tayari ama ana taarifa za kutosha. Tumeona sehemu nyingine vile vile wakulima tu wamenunua pembejeo kwa sababu wanajua iko sokoni, labda ni mbolea, lakini unaweza kukuta pengine udongo ule haujapimwa, na kwa sababu haujapimwa, unapoweka mbolea aina fulani, labda pengine aina hiyo hiyo ya rutuba iko kwenye nini, kwenye udongo. Kwa hiyo unaleta madhara tayari kwenye udongo. Kwa ni lazima pembejeo kama mbolea, ni lazima mkulima akisha udongo wake umepimwa ili uendane na aina ya mazao anaenda kuzalisha. Kwa hiyo udongo kupimwa na aina ya mazao, hivi vitu vyote huwezi ukaviepuka, ni lazima viende kwa pamoja. Huwezi ukasema mimi nazalisha mchicha, kwa hiyo ngoja niweke mbolea ile ile, alafu kesho naamua nazalisha maharage, unataka kuweka mbolea ile ile, haiendi hivyo. Yeah.
Na swali letu la tano na la mwisho linauliza serikali inawajibika vipi kuzuia mvutano wa wakulima na madalali?
Kwa dalali ni kwamba mkulima ili aweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu dalali ina maana naye anachukua commission. Kwa hii faida au ilipasha iwe ya mkulima au ilipasha iwe ya mfanyabiashara ambaye ametoa mazao wapi? Shambani, ameleta sokoni. Sasa ili kumpunguza, maana ukiondoa tunasema ukiondoa vituo vingi unaongeza faida. Kwa hiyo ukitaka kumuondoa dalali ni lazima umtafute mnunuzi.
Unaona, ukimtafuta mnunuzi ni rahisi zaidi. Sasa ina maana kwamba hata wakati umefikiria kuanza kuzalisha, usifikiri umevuna ndio nasema naenda kumtafuta mnunuzi. Wakati unazalisha, pata muda umtafute mnunuzi. Na kipindi hicho hicho ikiwezekana, hamna ubaya kugharamia mnunuzi kumpeleka shambani, aangalie ule mzigo na aupende, aje moja kwa moja yeye ajue anaupeleka sokoni au anaupeleka sehemu nyingine. Hii ni ya muhimu zaidi. Hii ni ya muhimu kwa sababu wakati ambapo zao liko shambani, mkulima anaweza vile vile wakati huo akawa anaangalia options, mambo tofauti tofauti ambayo anaweza kuyachukua. Kwamba labda nikichukua nikaenda nikauzia Morogoro mjini, hapa nitapata labda 60,000, lakini nitakuwa nimesafirisha labda kwa 200,000. Nikiuzia Dar es Salaam nitapata labda 72,000, lakini nitakuwa nimesafirisha kwa 220,000. Kwa wapige hesabu iko wapi? Kwa hiyo hii inawezekana tu pale ambapo mkulima anakuwa amekaa kwenye usukani wa sekta yake au wa uzalishaji wake. Asisubiri amekaa kwenye usukani lakini akakaa huko upande mwingine akamwacha mtu mwingine dalali akakaa kwenye usukani. Bila shaka huyo ni lazima atamkata kidogo. Na hii itakuwa ina maana kwamba itapunguza faida ambayo ingekuwa ni ya kwake kama mkulima. Na wakati huo huo hamna ubaya vile vile kwa mkulima kumfikiria mtu wakati kama mfanyabiashara wa kuja kununua na kumuuzia mtu mwingine. Sasa hii ina maana kwamba wakulima ni lazima wajifunze kulima kwa makundi, bidhaa ambayo wanajua tayari mnunuzi fulani anahitaji. Kama ni maharage mnajua yanahitajika, labda pengine WFP anahitaji maharage, wana wakala wa kwao, basi wajue aina ya maharage yanayohitajika, labda ni rosecoco au pengine si ni rangi mbili, vyovyote vile ambavyo wanaweza kuyaita, basi wajiunge pamoja wazalishe kwa wingi zaidi. Lakini wakati huo wajaribu kuona WFP ametupa labda shilingi 900 kwa kilo, lakini kuna mnunuzi mwingine kule anahitaji 1,100 kwa kilo, na tena huyo anakuja mpaka nyumbani kwako, kwa hiyo hitaji kumpelekea kwenye ghala yake. Kwa hiyo lazima waangalie hizi fursa tofauti tofauti, ili wanapofanya maamuzi wafanye maamuzi kwa kulinganisha na takwimu zilizopo na kwa madalali ni sehemu muhimu, sawa, lakini wakati huo huo moja wanahitaji kuwa regulated. Ni lazima kuwe na taratibu zinazowaongoza. Unaona, alafu pili wajulikane wako kwenye mfumo, wameandikisha na wanalipa ushuru. Hiki ni kitu cha muhimu zaidi. Ili kitokea umemwachia dalali, labda ikatokea ameondoka, ameenda, labda amepata ajali, amekufa, kesho usije ukaambiwa mzigo wako haupo. Kwa hiyo kuna riski mara nyingi hata wafanyabiashara wanachukua kwa sababu ya kuamini madalali.
Haya, natumaini msikilizaji, kijana mwenzangu, na wote utakuwa umenufaika kutokana na majibu ambayo mtaalamu wetu ambaye tulimuomba ajibu yale maswali ambayo wewe pamoja na watu wengine ambao wanasikiliza waliuliza kuhusiana na mada ambayo tunaizungumza katika msimu huu. Utakuwa umepata kitu. Mimi pia nimepata kitu, lakini muda huu basi twende kwenye sehemu nyingine. Na kama nilivyosema leo tuna mambo matano matano. Tumeshaona maswali matano. Muda huu basi tukasome zile SMS 5 kutoka kwenu nyie wasikilizaji ambazo mmekuwa mkituma hapa Fema Radio Show, na sisi tunaona zimekuwa na mvuto zaidi.
Fema Radio Show.
Meseji tano bora toka kwa msikilizaji wetu.
Nitaanza kusoma ya kwanza. Huyu anasema zifuatazo ni faida za mkulima kujiunga na vikundi. Ya kwanza ni hurahisisha upatikanaji wa soko la uhakika. Ya pili huokoa gharama za usafiri na hata uzalishaji pamoja na muda. Na ya tatu pia hurahisisha uhifadhi na upelekea kupata urahisi wa kukopeshwa au kudhaminiwa na makampuni au shirika. Ni mimi Noel Mlimbila kutoka Uyole, Mbeya. Message nzuri sana kutoka kwa Noel na imeshika nafasi ya kwanza katika zile message 5. Message ya pili inasema changamoto wapatazo wakulima wakati wa kuuza mazao yao ni ya kwanza, vipimo visivyo halali, mfano kisadolin cha lita 4 wanachopimia wafanyabiashara huwa wanakipanua kwa kukiyeyusha na wakipima hupata kilo 5 au zaidi kwa mazao ya nafaka. Ya pili, wakulima hawana sauti katika kupanga bei, na ya tatu, wakulima hawana mwamko wa kukoboa nafaka zao na kuuza ili kuongeza thamani ya mazao yao. Huyu ni Rutherford Makwimba kutoka Mwanza. Meseji yake imekuwa nzuri sana na imeshika nafasi ya pili kwenye meseji zetu 5.
SMS ya tatu au ujumbe mfupi wa tatu tumepata ni kwamba mtu anasema ili kufahamu vipimo sahihi vya mazao ya wakulima wakati wa kuuza mazao yao, yafuatayo ni muhimu yazingatiwe. Moja, wakulima waunde vikundi wakati wa kuamua kuzalisha mazao kwa ajili ya biashara. Pili, wakulima washirikiane na mabwana shamba walio karibu nao. Tatu, wakulima wachague aina ya soko watakaolitumia kulingana na aina ya zao, ubora na thamani. Anaitwa Julius Kameme toka pande za Sintali Karambo, Nkasi na Manyere kule. Sehemu nzuri sana, tunaenda kutengeneza vipindi vingi sana vya Fema Radio Show vya msimu wa kwanza actually, Rebecca.
Ya, na ndio maana nafurahi kuona tunapata mrejesho mkubwa pia kutoka Rukwa.
Shukran sana na mshindi wetu setoka kule. Ushuru na kodi ni muhimu katika kujenga taifa na kuchangia mapato na matumizi ili kuleta maendeleo ya nchi. Hivyo basi, wakulima wapewe elimu ya kutosha juu ya faida ambazo zinapatikana kwa tozo zinazotokana na ushuru na kodi ambazo hutumika kuinua uchumi wa taifa letu na nchi ili kuondokana na janga la umaskini kwa kuboresha afya, elimu na miundombinu kama vile barabara na madaraja ili kupitisha mazao mahali husika kwa muda mwafaka bila vikwazo. Kwani bila ushuru na kodi, taifa uchumi wake na maendeleo utaporomoka na nchi kutegemea misaada kutoka nchi za nje tu. Anaitwa Bundala Jidai toka pande za Maswa Mashariki, Simiyu, Tanzania. Ameelezea vizuri sana hii.
Yaani kiufupi naweza nikasema hatukukosea kumweka namba 4.
Umeona eh?
Kabisa kabisa.
Katisha sana.
Yeah, na nimalizie kwa message yetu ya 5 ambayo tumeichagua katika zile 5 bora zetu hapa. Huyu anasema manufaa ya simu ya mkononi ni kutafuta wateja, masoko na bei za mazao, kupata taarifa juu ya kupanda na kushuka kwa bei za mazao kupitia mitandao, kupata mawasiliano juu ya masoko, kupata ushauri kutoka kwa wakulima wengine. Simu yangu inaweza pia kutumika kama benki kwa kutoa na kutunza pesa yangu popote nilipo, hata nikiwa kijijini. Ni Robert Mpolo kutoka Geita. Haya, hizo ni message zetu 5 kama tulivyosema tulikuwa tunazishusha hapo, ya kwanza mpaka ya 5. Kitu ambacho tukwambia tulikifanya kama surprise hivi. Hawa ambao basi tumechagua kwamba hizi ni message 5 ambazo tumesoma katika Fema Radio Show, tutawapatia zawadi, lakini tunajua tena wa kwanza lazima apate zawadi yake, wa pili vile vile mpaka wa 5. Wa kwanza ambaye ni Noel Mlimbila kutoka Uyole, Mbeya, huyu basi atajishindia taa inayotumia mwanga wa nishati ya jua kutoka kwa Sani Mani. Kama utakumbuka Michael, tulikuwa tuna Sani Mani msimu huu wote wa Fema Radio Show, na wamekuwa partners wetu wazuri wazuri sana kabisa kabisa.
Washirika wetu wazuri sana.
Na wengine ambao wametumia pia message nzuri wa pili mpaka wa 5, wao tutawatumia zawadi tofauti tofauti kutoka Femina. Jamani, asanteni sana. Mnajua mmetisha eh?
Na kama kawaida ambavyo imekuwa kwa msimu huu wote kwamba kazi na dawa kama tunavyosema.
Yes, elimu na burudani.
Yes. Tunaenda kwenye break fupi, afu tukirudi tutaendelea kuchanganua yale mengine. Usiende popote kwa sababu bado kuna wasikilizaji ambao wametisha zaidi msimu huu. Na vile vile kuna swala la kutaka kufahamu kwamba msimu ujao kuna nini. Endelea kutegea sikio Fema Radio Show.
Fema Radio Show.
It's my time.
C91.
Usinipe robo, usinipe robo, usinipe robo, usinipe robo, usinipe robo. Nzima nzima raha itakuwa poa, wenye macho kuona watabunga bunga. Oh, ulishawahi wahi kukinai, kisa ni mapenzi ukawaza kwenda mbali. Leo jidai, jidai na kufurahi, umefika kwenye mji wa hurumai. Ah, nakupenda uwe wangu daima, moyoni unajua. Oh, utapokosa nitajaji kwanza kabla hukumu kuitoa. We ulishawahi wahi kukinai, kisa ni mapenzi ukawaza kwenda mbali. Leo jidai, jidai na kufurahi, umefika kwenye mji wa huruma.
Fema Radio Show.
Jua umoyo undakulota, si mapenzi ya dhuluma ntayokupa, japo mamia wananiwinda, nusu ya upendo umeikusanya wewe. Hey baby, vutara ile vita pendwa umeshinda.
Wenye macho kuona watabunga bunga. We ulishawahi kukinai, kisa ni mapenzi ukawaza kwenda mbali. Leo jidai, jidai na kufurahi, umefika kwenye mji wa umai. Ah, nakupenda uwe wangu daima, moyoni unajua. Oh, utapokosa nitajaji kwanza kabla hukumu kuitoa. Ah, iambie dunia unavyojisikia, ulipata fungu lilopangiwa na Mola, japo dagaa tunashindia. Ah, umefika sehemu unajivunia we ni bora. Hey baby, vutara kule kununa nuna hakuna tena. Hey baby, vutara wewe sina makenda ulala nzima nzima raha itakuwa poa, wenye macho kuona watabunga bunga.
Fema
Wewe ulishawahi kisa ni mapenzi ukawaza kwenda mbali. Leo jidai, jidai na kufurahi, umefika kwenye mji wa huruma. Ah, nakupenda uwe wangu daima, moyoni unajua, moyoni unajua. Oh, utapokosa nitajaji kwanza kabla hukumu kuitoa, hukumu kuitoa. Ah.
Fema Radio Show.
Ya, baada ya kuburudika tumerudi. Kama tulivyokuambia mwanzo, leo tunazihesabu tu zile ambazo zimeng'aa katika msimu huu wa Fema Radio Show.
Countdown.
Tumesoma maswali matano ambayo yameulizwa sana katika msimu huu, lakini vile vile tukasoma SMS 5 kutoka kwa wasikilizaji watano ambao wao wamekuwa wakiwasiliana nasi zaidi kwa maana ya SMS, na ujumbe wao umekuwa mzuri kulingana na kile ambacho tumekuwa tukizungumza msimu huu. Muda huu basi tuwajue wale wasikilizaji watano ambao hawa basi wamekuwa wakiwasiliana na sisi mara kwa mara kwa kutumia njia tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukizitaja hapa kwenye Fema Radio Show. Ukisema ni Twitter, Facebook au namba yetu ile ambayo tunahitaji ambayo ni 15665. Hawa basi wamekuwa vinara. Michael.
Fema Radio Show.
Watambue vinara watano waliong'aa katika msimu wa tatu.
Na tuanze labda Michael, wewe tuanzishe gurudumu hili. Nani anafungua dimba?
Bwana hapa aliyefungua sio mwingine bali ni mchoraji wa Njiro toka pande za Musoma kule.
Safi sana.
Mchoraji wa Njiro ni mtu ambaye amewasiliana na sisi sana. Nadhani karibu kila kipindi mchoraji wa Njiro amechangia.
Kila kipindi kama hajauliza swali basi atakuwa amejibu swali au amechangia.
Yes.
Yeah.
Kwa shukrani sana kwa mchoraji wa Njiro toka pande za Musoma, lakini vile vile alikuwa ni mmoja kati ya washindi wetu wa maswali yetu ya wiki ambayo tumekuwa tukiuliza kwenye Fema Radio Show.
Yeah.
Mwingine anaitwa Ezekiel John Molel kutoka pande za Arusha huyu. Ezekiel naye amekuwa ameshirikiana na sisi vizuri sana. Ametuma message kwenye vipindi vingi sana na vile vile na alipata nafasi ya kushinda na yeye pia.
Safi kabisa. Mwingine huyu ni Monica Frederick kutoka Nzega, Tabora, na huyu ni mmoja ya wasikilizaji ambao naweza nikasema pia walikuwa wanawasiliana na sisi sana kwa kupitia namba yetu ya 15665. Aliandika ujumbe tofauti tofauti katika vipindi tofauti tofauti na tunashukuru sana kwa juhudi zake. Mwingine ambaye anashika nafasi ya 4 katika wasikilizaji bora wa Fema Radio Show ni Abdalla Ali kutoka Songea. Abdalla, tunaheshimu na kuthamini sana ushirikiano wako katika Fema Radio Show na uendelee hivyo hivyo. Na wa mwisho basi namba 5 ni Mama Derrick Max kutoka Tengeru.
Alitisha na yeye.
Derek alitisha sana. Nataka pia watu wafahamu kwamba tungependa tutaje hata watu 500, watu 1000 ambao wamekuwa wakiwasiliana na sisi, lakini kutokana na kwamba muda unatubana, kutokana na kwamba vile vile tulikuwa tunahitaji watano ambao washirikiana na sisi, haimaanishi wengine hawakushirikiana na sisi, ila hawa ndio ambao wamewasiliana na sisi mara kwa mara.
Kweli kabisa.
Fema Radio Show haijaisha. Bado una nafasi kwa msimu ujao ambao utaanza wiki ijayo. Wasiliana na sisi mara nyingi uwezavyo, na huwezi jua kipi ambacho kitatokea.
Kweli kabisa. Tunathamini sauti yako. Tuko hapa kwa ajili yako. Nafikiri tuende kwenye kipengele kingine Michael, tukiwa tunazihesabu zile. Tumeshamaliza cha tatu, tuko cha nne sasa. Tunaangalia kipindi bora cha msimu huu wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show.
Kipindi bora cha msimu wa tatu.
Michael, kipindi kipi kimetokelezea?
Kipindi ambacho kimetokelezea zaidi kwenye Fema Radio Show kwa msimu huu ni kipindi ambacho tulikuwa tukizungumzia swala la simu za mkononi kwenye shughuli za kilimo.
Okay, na kigezo kipi ambacho labda unaweza kusema tumetumia?
Kigezo ambacho tumetumia hapa ni wingi wa messages au wingi wa mrejesho wa watu kutokana na kipindi chenye kilivyokuwa. Naweza kusema kipindi hichi ambacho kimezungumzia matumizi ya simu kwenye kilimo kimekuwa na mrejesho mkubwa sana. Labda kwa sababu ni kitu ambacho simu ni kitu ambacho kila mtu anacho, labda ni kwa sababu vile vile kwamba wakulima wengi wanajaribu kuangalia namna gani simu zao zinaweza zikawasaidia kutatua baadhi ya matatizo kama kwenye masoko na vitu kama hivyo. Sielewi, lakini kimekuwa na mrejesho mkubwa sana.
Mimi nafikiri sababu kubwa pia ipo, inafahamika kwamba ingawa sio Watanzania wote wana simu za mkononi, lakini idadi ni kubwa ukilinganisha na zamani. Na tukiangalia aina ya mrejesho tuliopata, wengi walikuwa wanatamani kujua ni jinsi gani naweza nikanufaika na simu ya mkononi, hasa hasa tukizungumza swala la masoko wao kama wakulima. Na naweza nikasema imeonyesha kwa kiasi gani makampuni ya simu sasa na mashirika ambayo yanahusika moja kwa moja kuona ni jinsi gani wanaweza wakawekeza kwenye simu za mkononi ili kuweza kumkomboa mkulima. Waweke applications zile, unajua Michael, unaweza ukaingia ukaona bei ya soko Dar es Salaam, Mbeya, wapi, eh?
Ndio inavyotakiwa, ndio inavyotakiwa.
Mambo siku hizi mkononi bwana.
Yeah, na vile vile inawezekana vile hizi kampuni za simu zikakaa zikaangalia namna gani kwenye hizi huduma zao za kutuma na kupokea pesa, namna gani zinaweza zikawekwa huduma maalum kwa ajili ya wakulima, unajua, na vitu kama hivyo, na mabenki yakaingia namna gani huduma zao za benki zinaweza zikaingia zaidi kwenye simu za mkononi. Yapo baadhi ya mabenki yanafanya hivyo, lakini akaingia ni huduma gani zinaweza zikawekwa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima na nini na vitu kama hivyo. Nataka tu niwaambie watu wanaomiliki mitandao ya simu na kwenye mabenki ni kwamba wakiamua kuwekeza kwa wakulima watapata faida kubwa sana.
Yep. Ndio tunavyomaliza kipengele cha 4 hicho, tukiwa tunazihesabu zile 5 bora za Fema Radio Show. Tukirudi tutamaliza na kipengele cha mwisho. Safi kabisa.
Fema Radio Show.
Ya msikilizaji wa Fema Radio Show, na hivyo basi ndo tunavyomaliza kuzihesabu 5 bora za msimu wa 3 wa Fema Radio Show. Tulikuwa tuna maswali 5 bora, tulikuwa tuna wasikilizaji wa 5 bora, SMS 5 bora, lakini zaidi kipindi bora cha msimu huu wa 3. Tumekuwa na mengi, lakini kama kawaida kwenye Fema Radio Show, bandika bandua. Msimu wa 3 umeisha Michael. Wa 4 ndio unafuata au vipi?
Yes. Yeah, wanne unafuata kuanzia wiki ijayo, muda na wakati ni ule ule na station yako ni ile ile ambayo unaweza ukatupata. Lakini tu kwa kudokezea kidogo tu ni kwamba msimu ujao tutazungumza zaidi kuhusiana na Fema Clubs. Ya, utafahamu Fema Clubs ni nini, kwa wanafunzi walioko mashuleni Fema Clubs ina umuhimu gani, kwa wewe ambaye labda ulikuwa ufahamu kabisa utapata kujua Fema Club ni kitu gani, na yote hayo kwenye msimu wa 4 wa Fema Radio Show kuanzia wiki ijayo.
Yes, ni kuanzia wiki ijayo, na tunaomba support yako kubwa sana kama ambavyo ulitusupport katika msimu huu wa 3. Mimi naitwa Rebecca Gyumi.
Mimi naitwa Michael Baruti. Shukran sana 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 kwa Best TC na Ansaf.
Yes, washirika wetu katika msimu wa 3, eh?
Yes, vile vile hii ni kazi nyingine bomba kabisa kutoka Femina.
Yeah.
Hatuachi.
Bye bye, tukutane tena wiki ijayo.
Peace out. One among.